Ulimwengu namba tatu ni skrini. Hii ni kioo, runinga ya kuonyesha matokeo kutoka hapa. Hapa ndio jiko kubwa hapa, yani hapa ndio master, hapa ndio wajanja wote wanapata nguvu zao hapo, aidha gizani au nuruni. Wale wa nuruni wanakamata nuruni katika ulimwengu wao wa siri. Wale wa gizani gizani, nao ni barabara nyingine inayoelekea. Halo, halo, halo. Halo, halo. Like this one. Hapa ni duniani. Sawa. Njia ya kuingia huko kwenye ulimwengu wa roho. Chwap, kiingia hapa, huyu anakwenda zake hivi, sawa? Gizani. Huyu naye wapi? Nuruni. Hapa nuru, hapa gizani. Hapa ulimwenguni. Kwa hiyo wote wenye akili hapa watatapa. Kama rohoni, wote wanakwenda rohoni. Sawa? Wote wanakwenda wapi? Na wakiingia hapa, mmoja zake, mwingine zake. Wakitoka mbele toka kuja, tumekuja kwenye ulimwengu wa kawaida, njoo. Umekuja na mimi nimekuja, sawa. Naambia nitakuendea, naambia mimi natamka nitakuendea. Hakuna shida. Nenda na mimi naenda. Njia naijua. Ndio maana wakifika naambia wewe mchawi. Mimi ni mchawi sasa. No problem. Master. Nguvu ziko. Umezaliwa katika roho huko. Tuzaliwa kwa roho ni roho na kwa mwili ni kwa roho ni roho, mwili ni. Kwa hiyo nizaliwa kwa roho maana yake nimekuwa rohoni na nguvu za rohoni. Hii ni screen. Na kuna makampuni ya kutoka nuruni kutoka gizani. Jesus Mission hapa ni kampuni ya kutoka wapi? Nuruni. Hapa ni kampuni ya mbinguni. Inafanya kazi, inarifaa mbinguni. Freemason nao si wako huku duniani? Na majina mengine mengine, nani wengine majina yao yanaitwa nini? Hivi kampuni ziko nyingi nyingi, sio? Nao ziko huko na zinafanya kazi nazo. Nazo zinarifaa wapi? Gizani. Kwa hiyo kuna makampuni kibao hapa. Kuna dini kibao hapa. Kuna imani rundo tu ziko hapo. Mwanadamu una kazi hapa kwenye screen hapa. Mara ikitokea kima kikuja ndio sasa inarifaa wapi? Wakitoka wote yao, yote hayo yana mahali pa wetu pa kurifaa, aidha gizani au nuruni. Wakienda huko gizani au nuruni. Only two words. Kwa hiyo kwa makini. Tumesema kwamba ni outcome. Ni mahali pa kuonyesha matokeo, lakini nikwambia kwamba ni mahali pa kupoteza au kushinda. Utaonekana kama umeshindwa, amefeli bwana, au ameweza. Ni shoro. Habari njema ni hii hapa. Mathayo 16:18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Juu ya mwamba huu najenga nini? Najenga nini? Najenga kanisa. Now there is church here now. Kanisa hili hapa sio inafanana vipi, mimi sielewi sawa sawa, lakini nafanana kama hivi hapa, tuweke msalaba hapo sawa, wherever. Haya. Najenga kanisa langu Hapa za milango ya wapi? Milango ya gizani. Ndio hiyo gizani, kuzimu. Milango ya kuzimu. Kwa hiyo kuzimu na milango. Ukisema kuzimu yake ni gizani. Yaani ni ule ulimwengu wa giza. Sawa? Sasa milango yake ya kuja kuataka kanisa pale kwenye milango ya kuzimu haitafanya nini? Haitalishinda. Kwa hiyo kanisa lina mapambano na milango ya kuzimu. Unafikiri kuzimu inge hivi leo hamna vita iliyotoka kuzimu? Kuna siku kunakaa kimya kwamba kuzimu milango imekaa kimya, haina kazi. Ngoja kidogo nieleze mbaya kidogo, Mambo ambayo kidogo labda watu wasingependa penda sana, lakini ni muhimu kuelewa sana, sawa eh? Kuna maandiko mengi kwanza akaja hivi ama vile vile, by the way, lakini nataka tufahamu hiki kitu. Yesu hajasema kwamba mtafunga milango ya kuzimu. Mtafanya nini? Haita eh? Sio kwamba itafungwa. Milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Kwa hiyo iko wazi. Kilichoko ni kwamba itakachotoa huko haitalishinda kanisa. Amen. Itatoa silaha zake, wajumbe wake, watumishi wake, majemedari wake wanaandaliwa. Ndio maana Yesu akasema siombi kwamba kanisa liondoke. Mungu walinde na ule mwovu. Sawa? Sio waondoke au milango ifungwe. Hapana, milango haitalishinda, ni ipo wazi, ni milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Tutazivunja kazi zake na kufunga miradi yake. Ukifunga hapo anatoa tena mingine mahali pengine tena, unaziba, unapiga tena. Kwa hiyo milango ipo. Ishu haitalishinda kanisa. Hii ni habari njema. Tunafanya vita, tunapanga vita na milango ya kuzimu. Tunapanga vita na mawakala wa kuzimu, sawa? Gizani. Nao wanapanga vita kinyume chetu. Hivyo hivyo. Lakini habari ni kwamba malango ya kuzimu, gates of hell, malango ya jehanamu, gates of hell, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Amen, amen, amen. Lina uwezo dhidi ya malango ya kuzimu. Kanisa lina uwezo dhidi ya ulimwengu wa giza. Amen, amen. Napotamka na kuyasoma haya, ndio halisi kwa kanisa la leo? Hiyo ni swali rahisi kusoma na kuwa excited na kujisikia yes, yes, amen, amen. Are we real? Ndio sisi tuko sahihi? Ndio sisi tunashinda au yameandikwa tu yanatusisimua tu? Ndio wewe unashinda hayo malango ya kuzimu hivyo? Au malango ya kuzimu hayafanyi kazi? Ni kwamba leo hakuna silaha na wajumbe wa adui waliotoka kuzimu wakafanikisha mambo yao kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Leo hakuna silaha ambazo zimepelekwa kwetu. Kumbuka malango ya kuzimu yote kwa ukali wake yanavita na kanisa. Kanisa mko wangapi? Silaha zao sio kwa ajili ya raia wale wa kawaida, wale ni wa kwao. Kanisa mko wangapi? Silaha zao je, zimeundwa kwa ajili ya kupambana na kanisa? Hazifyatuliwi kokote kwingineko, zinafyatuliwa kulikabili kanisa. Zikitoa kwa pop, zinaamsha wingu fulani. Giza giza giza, naona kama mchovu mchovu, naona kama yani mambo ya kanisa kila siku haya. Bwana Mungu anajua mwenyewe, kazi imezidi sana, hata nimechoka. Fanya penda lala tu, after kwa sio vizuri. Sema ni hali ya maisha dunia, mambo haya, mambo haya. Hujui kwamba silaha ya adui imeletwa hapo? Unafikiri ungepigwaje? Kwa mizinga gani? Unafikiri kuzorota kungeanza vipi? Pole pole, nimekwambia appetite ya ibada inaondoka, mwisho wa siku kiakili kabisa kabisa. Dhamiri imekufa tena, haikushtaki tena kwamba nimefanya kosa. Dhamiri inashtaki, ambia hii kitu ndapoeje, dhamiri sijisikii vizuri. Dhamiri, Paulo anasema kwamba dhamiri ikitushtaki tuko good, isipotushitaki tumekufa. Leo watu hawana yani sawa tu, dhambi zao Zimekufa, hazileti hukumu, mashtaka kwamba umefanya nini wewe. Sawa tu, nimekosa ibada nini, sawa tu, poa tu. Kosa mafundisho, poa tu. Yaani una feel good na una sababu za mbali, kwa sababu yani umehalalisha sababu, umehalalisha sababu na pana sababu za msingi 1 2 3 4. That's why. Ibilisi huyu ashaga kwenye ofisi kabisa, yani mpaka umejua na sababu zake nini. Nimekwazika. Ni wapumbavu. Maandiko yanasema ni wapumbavu. Wanajua sheria ya Bwana hawana la kuwakwaza. Ndio tu nimekwazika bwana, nimekwazika bwana. Yaani unasema nini? Mwehu huyu hapa. Kwa hiyo ibada sitaki tena kanisa, wapendwa hawa. Simple like that. Basi kama ni faida sawa, utakuwa mateka wa mheshimiwa, hamna shida. Unakubali kuwa kwambia ukutaka kabisa, ndio sasa ujinga wachana. Tusifikiri kuna mambo ya halali kwamba kuna sababu ya halali uliyofanya kwamba hii sababu ya halali kabisa kwamba niwe hivi. Kumkosa Mungu. Hata kama ni kifo, hatumwachi Mungu. Tunajua tukimwacha Mungu nini kinakwenda kutokea. Ni jambo la kutisha mtu kuanguka kutoka hapo kutumbukia. Ni sisi tuko sawa kwamba ndo malango ya kuzimu hayatushindi au tumeshashindwa tayari kwa namna ya mwenendo na umakini wetu juu ya mambo ya Mungu inasoma kufeli tayari. Nini tufanye? Kanisa wakae chini, atathmini makosa yake, arekebishe, arudie nuru, asomeke. Jina langu lisome nuruni. Jamani, majina yetu yameandikwa wapi? Mbinguni, sio? Lisome kiuhalali pale. Tubebe nguvu za Mungu, tutaupeleka ulimwengu speed, na hakuna nguvu itakushindana na sisi. Hakuna kanisa hata kwa la malalamiko. Kanisa leo malalamiko kibao, unajificha ficha kwenye serikali, unaomba omba msaada kwenye serikali, unajificha ficha huko, unataka ulinzi ulinzi huko na vitu gani gani huko, unajipendekeza pendekeza kule, una majawabu, unalialia tu, unakimbia kimbia huko, unatembea jamani, hapa ni ilitakiwa ninyi mnaamuru mambo hapa yanakaa sawa. Amen, amen. Ya, hapo mambo na wale vipi wanasumbua, wanaambia sikiza, tunaamuru mambo yanakaa sawa. Hivi mtumishi wa Mungu kama Elia na wengine wanaofanana na Elia hivi walikuwa na serikali kwenda kusemea mambo yao? Elia akasema serikali ipi? Serikali yenyewe imeshakuwa ya bahari tayari. Leo utakwambia serikali, jamani, sisi wapendwa wa Pentecost hapa tunaoneonewa huku mtaani, tuna chombo chetu cha kutolea malalamiko. Elia chombo cha kutolea malalamiko vipi? Elia ana uwezo na serikali ya bahari. Awe na majibu. Yeye ndio aonyeshe Mungu yuko wapi saizi. Waseme mvua nyamaza kimya, ili dunia serikali ijue kwamba yuko Mungu tunayemtumikia. Alikuwa tabia moja na sisi, aliomba kwa bidii. Ndipo anasema angalia, leo majambo hamna. Sasa mnakimbia sasa. Uchumi mbaya, nani wakurekebisha uchumi? Unafikiri nani mponyaji? You people. Changanyikiwa kabisa. Huna mamlaka, huna mamlaka duniani kabisa kanisa. 0.0. Unafahamu hapo? Umekuwa mteja wa ibilisi tu. Na jina la kuwa hai lakini kumekufa. You are going nowhere. Kule unakoenda. Ume lose power. Watumishi wa Mungu wana majawabu. Ilipaswa wawe na majawabu. Leo majawabu hamna kwa watumishi wa Bwana. Sasa twende wapi? Zamani zile kuna shida katika nchi, tunatafuta nabii wa Bwana. Nabii wa Mungu wapi? Tuambie mambo, tupe maelekezo. Leo tuende kwa nani? Wote wakorofi, hawana maarifa, wote hawana maarifa, wote hawana maarifa ya rohoni, hawana. Kizazi kibaya kabisa.
Na hakina mpango wa kufanya kuwa na maarifa ya roho. Sasa kama mngeishi zama zile za akina Elia, mngeweza nini sasa? Sasa mna maajabu, ungeweza nini? Ungekimbia serikali gani inakutafuta ikulambe kichwa? Na wewe ndio mtu wa Mungu huko hapo sasa. Uchumi unayumba, nchi imeingia kugumu. Nani mwenye kumtafuta Bwana? Nani mwenye Mungu? Nani mahiri? Nani hodari? Hatimaye mzidi kuwa hodari, mstari wa 10 Efeso anasema, sio? Katika Bwana, katika uwezo wa nguvu za kwake. Nani hodari? Nani jasiri? Atakayesemesha mfalme aelewe, ambie wewe umesemaje? Na kutafuta. Alafu Mungu anamficha Elia. Tafuta nchi nzima, ufalme kwa ufalme, na kuwapiza viapo. Mmesema hayupo, hayupo. Siku haikuonekana kwenu nyinyi mmekwisha, na walamba vichwa wote. Kaambia mnaweza kwetu hayupo. Jamaa amefichwa na Mungu. Serikali gani utaikimbilia ikupe msaada kanisa? Serikali. Kanisa, nguvu zako ndooni. Maana man, I'm telling you. Huku tulikwenda huku wazidi kujichanganya. Tunapoteza nguvu. Tunapoteza uwezo. Tunapoteza mamlaka. Hii kubaya sana. Uwe na majibu kanisa. Amen. Naposema kanisa simaanishi sio askofu, si bishop, nimesema kanisa. Usitegemee majibu yakatoka tu kwa bishop, kwa sababu ni askofu anaweza kuwa na majibu ya Mungu. Wewe hapo chini kule wa mwisho kabisa utakuwa na majibu juu ya mambo kwenye hii dunia, sio askofu, sio kiongozi fulani nani. Siongelee kwa habari ya vyeo na watu wakubwa na no. Nazungumzia kwa habari ya kanisa. Ni yeyote aliye kanisa. Haleluya. Nani angefikiri Daudi angesababisha ushindi katika taifa la Israeli dhidi ya Goliath? Mtu mchunga mbuzi wa kawaida, lakini huyu amen, amen. Wenye heshima wako pale ikulu, makuhani wako somewhere, manabii namna gani wako somewhere. Huyu kuna mtu mmoja hivi hapa anaona hii mission ni ya kwake, hii kazi ni ya kwake. Haleluya. Atokezea afanye. Nani jasiri? Leo badala ya kusemesha miji, kusemesha serikali, miji inasemesha. Hatuna nguvu. We are very so weak now. Kwenye miji yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye familia zetu, we are very so weak. Very weak, weaker. We are powerless. Sasa tutabadilisha wapi, nani, nini? Tume lose namna ile mambo yetu. Tumepungua, tumepungua, tume drop. Ni wakati wa kanisa, na nasema kanisa kuinuka kwa nguvu nyingi. Wakigoma wakuu, inuka wewe. Unanisikia vizuri? Akigoma jirani yako, sema mimi nimeelewa, nainuka sasa, narudi kwenye nafasi yangu, kwenye mstari narudi. Akigoma rafiki, ambia sikiliza, okay, no problem, by the way now I'm back. Mungu angalia hata mtu mmoja tu atakayeponya. Amen, amen. So on your own, please make sure nakasa kanisa ni kanisa lenye majawabu. Kanisa ni chombo cha majawabu duniani. Dunia imuulize Mungu kupitia kanisa. Amen, amen. Ulimwengu umuone Mungu, kanisa litishe na kuogofya. Hii sio sawa. Naona mambo yanafanyika leo, sio sawa.